Yes, hii ni JAhctive TV. Endelea kusubscribe channel hii ili upate taarifa zetu mbalimbali za kila siku, lakini join nasi kwenye group letu la WhatsApp ili uendelee kuwa mwanafamilia kwa kupata taarifa mbalimbali za kiburudani na za kimichezo. Kubwa zaidi hii leo, taarifa tunaisogeza kutoka klabu ya Simba yakisisitiza basi na kutolea maoni jezi za Young Africans ambazo wametambulisha siku ya jana, lakini zikionekana kuzua gumzo kwelikweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Jezi hizo ambazo zilizinduliwa siku ya jana ni jezi za rangi ya kijani, njano pamoja na nyeusi, lakini jezi ya kijani ikionekana kuto kukubalika na mashabiki wengi wa klabu ya Yanga wakisema jezi ile imewekewa mambo mengi kweli kweli katika design yake ambayo imefanyika. Lakini jezi hiyo pia imewaibua upande wa pili wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na wenyewe pia wakalazimika kutoa tamko kuhusiana na jezi hizo. Utafahamu kabisa kwamba pia Simba bado hawajazindua jezi zao za msimu mpya wa kimashindano. Kwa hiyo Young Africans siku ya jana baada ya kuzindua jezi hizo tayari walisema kwamba zitapatikana katika maeneo mbalimbali ya nchi, katika mikoa mbalimbali na kwa wakala ambao wamesajiliwa na matawi ya Yanga jezi hizo zitapatikana. Basi hii leo tukasogea katika maduka ya jezi mbalimbali tukishuhudia pia wanayanga wakijitokeza, lakini miongoni mwa jezi ambazo zimeuzika sana ni jezi ya njano, lakini pia ile jezi nyeusi ndizo ambazo zimekuwa na soko kubwa kwa hii leo mara baada ya kuzinduliwa siku ya jana. Jezi ya kijani imekuwa na maoni mengi, wengi wakisema ina mambo mengi sana ambayo imeonekana kuto kukubaliwa na wananchi wengi, na huku akimtaka pia designer wa jezi hizo kuhakikisha basi anatoa kitu ambacho kitaleta ladha nzuri kwa mashabiki, hata ukivaa uzi huo unaweza kwenda nao mahali popote. Sasa uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa msemaji wake Ahmedy Ally wenyewe wametolea kasoro jezi hizo na kusema kwamba ni jezi ambazo kiukweli wamevumilia na wameshindwa, acha tuwaseme kwamba ni mbaya. Katika ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Ahmedy Ally ameandika, nimevumilia na nimeshindwa, acha tu niseme ni mbaya. Vaa lakini ukijua kuwa umevaa kitu kibaya na ukivaa unanyata. Anasema na sidhani kama CAF watakubali uniform zenye miundombinu, maana nimeona mpaka machinjio ya Vingunguti na dampo la Kinyamwezi. Anasema ni mbaya mpaka aibu tunaona sisi. Kwa hiyo ndio comment ya kwake Ahmedy Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, kuhusiana na jezi mpya za Yanga ambazo zimezinduliwa siku ya jana, jezi ambazo tayari zimeendelea kufanya poa sokoni na ni jezi mbili ambazo mpaka sasa zimekuwa na soko kubwa, jezi ya njano pamoja na nyeusi. Kumbuka Simba wenyewe wao hawajazindua jezi zao bado, lakini katika hilo wamesema jezi mpya chini ya Fred Vunjabei wamefikia pazuri, na kabla ya Simba Day uzinduzi wa jezi hizo utafanyika. Kwa sasa Simba wana jezi mpya tu kwa ajili ya mazoezi ambazo wanazitumia kule nchini Misri ambazo tumeendelea kuziona, lakini jezi mpya zinataraji kuzinduliwa kabla ya Simba Day. Kumbuka Simba Day ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu na itakuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tunataraji kabisa ndani ya wiki inayoanza basi Simba na wenyewe watashusha na kuzindua uzi wao mpya kabisa wa msimu wa mashindano wa 2022 2023. Maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya kwake Ahmedy Ally, lakini kuhusiana na jezi mpya za klabu ya Yanga una maoni gani? Share nasi komenti yako hapa, tutaifuatilia moja kwa moja, lakini usiache kusubscribe channel yetu, like, share na comment, lakini jiunge pia kwenye group letu la WhatsApp ili uendelee kuwa mwanafamilia. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.